Leta ugali sukari, leta ugali sukari, leta ugali sukari. Leta ugali sukari. Leta. Eh. Hii ndio Yanga Afrika. Hii ndio Yanga Afrika. Sogea kwanza. Kwanza hapo ugali. Kiongozi wa meza kuu na wana mashabiki hapa ugali hapa. Sogea, sogea, sogea kidogo. Wana ugali hapo. Eh.
Sasa angalia.
Kwa Mkapa.
Ali. Ali, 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 Ali.
Sogeni, sogeni mbele. Msikae hapo. Mbele msikae.
Wale meza kuu tu.
Mbele msikae, mbele msikae.
Ali.
Wananchi. Ah.
Ali, Ali, Ali.
Sasa wananchi. Eh.
Ali, Ali. Ungewapisha meza kuu kwanza wangekula hao watupishe kwanza.
Sasa wananchi, sogeni kidogo meza kuu wale. Sogeni. Sogeni kidogo. Sogea, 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 sogea. Sogea kidogo. Kidogo. Sogea, sogea, sogea.
Oya, oi.
Sogea, sogea, sogea. Taratibu. Mmoja mmoja, mmoja mmoja. Haya, mnawishe mama, mnawishe mama. Mmoja mmoja anakuja kula. Rudisha panga mstari kwa hivi. Sogea. Mnawishe mama ale ugali. Sogea, sogea. Kule, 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 nenda kule. Mama ugali sukari. Ugali safi. Kula tena mama, kula tena. Sawa, sawa. Mnawishe ale ugali sukari hapo. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Subiri kwanza. Unaenda ku Eh. Eh. Bwana. Kwa Mkapa. Eh. Sheria inazingatiwa, hamna kutia huruma. Hamna mtu kutia huruma. Sheria ifanyaje? Asiye mtu huruma. Ah, tukumshikia mtu mkono wa saini bwana. Tunaishe mwananchi. Ugali umelika hujalika? Ugali umelika hujalika? Sasa ile sauti ndio ilitoka visiwani kule. Sauti hii hazifiki. Tuombee sauti zifike. Ugali umelika hujalika? Ugali umelika hujalika? Ah, ugali sukari umelika na wananchi wameenjoy. Na ugali mtamu. Umelika na mtamu. Umelika na wewe mshairi njoo, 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 njoo. Njoo. Tugee shairi la ugali sukari, tugee shairi la ugali sukari hapa. Tugee shairi.
Ugali na sukari mtamu hadi huko, ndo utotupa nguvu kweli kweli ya kumfunga Bamako. Tena ni tamu kweli kweli, tukutane kwa Mkapa, ugali umeshalika, Bamako achomoki.
Mkapa. Sasa kwenye simu tunaye Predator. Kwenye simu tunaye nani? Ah, tuteteme kwanza kama tuongea nao. Tuteteme, taratibu unajulikana. Meza kuu tusimame. Tusimame, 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 tusimame. Ah, wananchi mkono mmoja mbele. Hapo hapo ulipo, weka mkono mmoja juu. Hapo ulipo. Ah, twende moja, mbili, tatu, twende. Pa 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 pa. Twende. Pa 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 pa. Twende. Pa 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 pa. Twende. Pa. Ah, wewe tetemi. Ngoja tusikie shangwe kubwa sana kwa Fiston Mayele. Shangwe kubwa. Hapa ngumi. Asante, asante, asante. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Fiston Mayele. Eh. Hiyo ni sauti ya mauaji. Ukisikia tu hiyo mauaji tayari.
Bwana Fiston, hapa tupo Buguruni na mbele yangu hapa nimezungukwa na mashabiki na wanachama Young Africans ambao wamejitokeza kwa kuliko hata tulivyofanya mara ya kwanza. Leo historia imeandikwa Buguruni hapa. Wanapozungumza wameshaanza kununua tiketi na tiketi zinanunulika kwelikweli, na lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na sio tu kujaza, wanakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na shangwe kubwa kwa Mkapa. Sasa wananchi wanataka kumsikia Predator na waahidi nini wananchi Bamako.
Wananchi oye! Kwanza nina kubwa kwa sababu mechi ya Mazembe niliwaahidi kwamba mkija uwanjani mtapambania timu yetu na tutapata ushindi mkubwa na mtapata na zawadi ya kutetea. Lakini mechi ya Mazembe Shomari ilienda kule Bamako kule Mali kule Kipe Yengeni niliwaahidi wananchi mechi ya Mazembe. Nadhani ile ni mechi ambayo wachezaji wote sababu kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na mimi kama striker wenu, njooni tena uwanjani uwanja wa Mkapa, kwa sababu mkija wengi uwanjani na sisi inatupa morali kubwa, inatupa na nguvu timu yetu kupata ushindi. Nadhani tarehe 8 itakuwa siku kubwa kwangu mimi binafsi, kwa sababu itakuwa siku ya happy birthday ya mtoto wangu wa kwanza. Ile zawadi nitampa, lazima nimpe zawadi ya ushindi na zawadi ya kutetea maisha yao.
Oh, DJ Bamako amekuja wakati mbaya, sababu wananchi na mtoto wa Mayele anataka kupata zawadi, sio anataka tetee mtu wake anataka keki. Kwa hiyo Bamako amekuja wakati mbaya. Fiston Mayele, kabla hujaondoka kwenye line, nataka nitoe fursa au mwanachama mmoja Young Africans mwenye kadi, kama una kadi yako njoo.